Kweli kweli kweli.
Kibali kutoka kwa Tanzania umepata. Zuia uchaguzi, wavushe hapa, wavushe hapa tulipo. Na kuahidi ukifanya hivyo utarudisha imani kubwa kwa wananchi na jeshi, ambao ukweli usiofichika kwamba kuna namna ambayo jeshi letu liliteteleka, kwamba kuna namna ilionekana au ilihisiwa kwamba kuna namna inatumika na baadhi ya wanasiasa. Kwa hiyo ukifanya hivi utaweza kurudisha imani ya wanajeshi na wananchi kwenye jeshi lao. Kwa maana jeshi letu lipo kwa ajili ya kulinda katiba na kuwalinda wananchi na sio kiongozi aliyekuwa madarakani. Mkuu wangu afande CDF, nasisitiza tena, huu uchaguzi ni wa kihuni, tusikubali kabisa. Tusikubali wahuni wachukue hili taifa. Na ndio maana kunakuwa kuna hali ya kulazimisha. Hao wahuni hao kuna jambo wanataka kulifanya. Tusikubali. Tukifanya hivyo hakika tutakuwa tumeligawa taifa. Na haya mambo sio ya ufisadi ambayo tunayaona sasa hivi. Ufisadi, sio uuaji, yaani utaongezeka maradufu na wananchi hawatakuwa na la kuongea. Utaongezeka maradufu tukikubali uchaguzi ufanyike. Afande CDF, umeshika matumaini ya Watanzania, zuia uchaguzi. Na haya mambo hata hii kashfa hii ya kuuliwa kwa Magufuli. Unadhani hawa si ndio watumiwa wenyewe wa kwanza? Si ndio hawa wanatumiwa. Sasa just imagine kwamba wamechukua hili taifa. Wamechukua. Nani atachunguza kifo cha Magufuli kama wao wenyewe ndio wanahusika? Nani atarekebisha mikataba ya bandari? Mikataba mbalimbali ikiwemo mkataba wa bandari. Ikiwa wao ndio wamepitisha. Mikataba ya migodi, makaa ya mawe, nani ataifuatilia wakati wao ndio wahusika wakuu? Inatia mashaka sana. Nani atafuatilia ukiukwaji wa haki za binadamu? Nani atafuatilia ukiukwaji wa vibaya, ukiukwaji, utumiaji vibaya wa ofisi za umma ikiwemo wao ndio wanahusika, ikiwa kwamba wao ndio wanahusika, nani atafuatilia? Mkuu wangu afande CDF, tusipochukua hatua za kuzuia huu uchaguzi, basi tunaenda kupoteza hili taifa na kuwasaliti wa Tanzania. Tusipofanya hivyo, tunaenda kuwasaliti wa Tanzania. Tujiulize kwa nini wanalazimisha na kutumia nguvu kubwa katika huu uchaguzi. Kwa nini wanalazimisha hawa watu? Kuna nini wanaficha ambacho hawataki Watanzania wakijue hapo Ikulu? Kuna nini hiki hawa watu wanaficha mpaka walazimishe? Yaani mambo yanaenda tofauti na katiba, Wao wanalazimisha tu, tofauti na sheria za uchaguzi wanalazimisha. Kuna nini? Wanatumia marushwa, wanatumia nguvu kubwa sana mpaka kuua watu. Kuna nini wanaficha? Mkuu, kila siku wananchi wanalia kwa haya yanayoendelea nchini. Wanalia sana huko mitandaoni ukipita unaona. Hawana tena mahali pa kukimbilia kupata msaada. Maana kama mahakama yenyewe hawana imani nayo. Na mahakama ipo upande wa watawala. Jeshi la polisi ndo kabisa lipo hivyo, hawaliamini. Na huo ndio ukweli usioficha. Yaani hapa ni kuongea ukweli. Tukitaka kuliponya taifa letu tuongee ukweli. Hawaliamini. Na inasemekana kwamba watekaji wenyewe hao wenyewe ndio wanahusika, hao jeshi la polisi baadhi yao wanahusika na utekaji. Bunge nalo ndio hivyo hivyo, most of them kule ni chama tawala. Hawaliamini. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo wananchi wanaiamini ni kwenye jeshi lao la wananchi wa Tanzania. Wananchi wanalia sana mkuu. Wanaitaka jeshi lao liingilie kati, lichukue nchi, kuweka mambo sawa. Ili mambo na uchaguzi uende vizuri. Sasa kwa nini tusiwasikilize hawa wananchi wetu? Kwa nini tunawapuuza? Hili ndio jeshi lao, jeshi la wananchi ndio jeshi lao hawa wananchi. Tunatakiwa tuwasikilize. Tusipowasikiliza hawa wataenda wapi? Hawa wananchi wataenda wapi tusipowasikiliza? Je, tunataka waingie mtaani wenyewe wakapambanie nchi yao? Kama sisi na sisi hatutaki kuwasikiliza wananchi. Na wananchi hao ndio wenye jeshi lao. Kwa hiyo tunataka, kwa maana yake ni kwamba tunawataka wananchi waingie mtaani wenyewe wakajikomboe, wakachukue nchi yao. Kwa hiyo tunataka hivyo. Mkuu, tusipowasaidia tutakuwa tumefanya usaliti mkubwa sana kwao. Na mimi daima, mimi Captain Tesha, nitakuwa upande wa wananchi. Hili naliongea bila kificho, bila kuogopa mtu yoyote. Nitakuwa upande wa wananchi.
Watanzania tambueni, kama jeshi lisipoingilia kati, basi jueni wanajeshi wengi wapo upande wenu. Tambueni hilo, wanajeshi wengi hawakubaliani na kinachoendelea nchini, wapo upande wenu. Hakuna kuzuia, hakuna kuwazuia tena. Nendeni mkadai haki yenu ya kikatiba, wala msiogope. Na hakuna kutia huruma tena. Nendeni mkachukue nchi yenu kwa mujibu wa katiba. Maandamano yapo kwa mujibu wa katiba. Na haya mambo hata baba wa taifa aliongea, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tusikubali wahuni waichukue nchi. Tukiwa wazembe, wapole, wahuni watakuja kuwatawala. Kwa hiyo tusikubali. Wananchi mko upande sahihi. Hawa watawala wamepuuzia, wamewapuuza maoni yenu. Na kama wamepuuza maana yake ni nini? Chukueni haki yenu, tendeni haki yenu. Hakuna kuogopa, hakuna kutia huruma tena. Sasa na ole wake polisi au mtu yoyote awazuie Watanzania kudai haki yao ya kikatiba. I promise you hutobaki salama. Wewe utakaowazuia wananchi kudai haki yao ya kikatiba, hutobaki salama. Nasema hili wazi bila kificho, siogopi mtu yoyote. Ngoja niwaambie tu ukweli. Ngoja mimi napendaga sana kuambia ukweli, hasa katika mambo critical kama haya, mambo ambayo yanahusu nchi. Mimi napenda sana kuongea ukweli. Yaani nyinyi watawala, yani msijidanganye kwamba mkipuuzia hali hii, mkipuuzia hali hii kwamba msijidanganye kwamba mambo yatasettle, yaani kama miaka yote ya uchaguzi mambo yanavyokuwa, kwamba watu wa Tanzania wataongea alafu baadaye watasahau, wataliacha. I promise you this time is different. Kwa hali ninavyoiona, this time is different. Hiki kipindi ni tofauti na nyakati nyingine zote. Wazungu wanakuambia, wana kauli yao, wanakuambia what brought you success yesterday does not guarantee victory tomorrow. Njia ambazo ulizozitumia wewe kupata success kipindi kilichopita, usitegemee kwamba ukizitumia njia hizo hizo kwamba zitakupa faida. Hapana, unapotea. Sio hivyo. Yaani haiwezi kawa hivyo siku zote. Sasa I promise you mambo hayatakuwa mazuri. Yaani yatakuwa mambo yatakuwa mabaya zaidi. Life will never be this. Wazungu wanasema life will never be as usual kama mkilazimisha hili. Jinsi mnaona hata wenyewe mnaona kwamba hali ni tofauti. Kama mkilazimisha hili, life will never be as usual in Tanzania. Sure, I'm telling you. Yes. Afande CDF, mimi nakuombea kwa Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo akupe hekima na ufunuo kuyaona haya na kulinusuru taifa, kwa sababu mimi naamini kwa sasa wewe ndio mtu pekee unaoaminika na Watanzania ambao unaweza ukawavusha Watanzania, wavushe hapa, wape kile kitu wanachokitaka, kwamba wanataka katiba mpya, yani yasikilizwe maoni ili tuweze kuvuka Watanzania kwa pamoja. Tanzania kwetu wote, ya Watanzania wote. Kwa nini tunawanyanyasa hawa Watanzania jamani? Haileti picha nzuri kwa kweli, haileti picha nzuri. Tunakula kodi zao, eh? Lazima tuwasemee. Swala la pili, afande CDF, uchunguzi wa kifo cha aliyekuwa rais na amiri jeshi mkuu wetu askari namba 1 John Pombe Joseph Magufuli. Rais Magufuli alikuwa askari namba 1 na amiri jeshi mkuu. Alikuwa kipenzi cha Watanzania. Kama sio wote basi walikuwa wengi wao pamoja na askari. Walikuwa wanampenda sana huyu mtu. Na mimi ni mmoja wapo, nampenda sana, nilimpenda sana na still bado nampenda sana huyu mzee. Kipenzi cha Watanzania. Sasa na inawezekana pia hata waliokuwa wanamchukua by that time, kwa sasa hivi inawezekana kuna hali ambayo imeanza kuja kwao kwamba wanawezekana kwamba wanaona kwamba huyu mtu alikuwa sahihi, kwamba walifanya makosa kumchukia. Na hisi hivyo, na kuna baadhi tayari washa admit. Magufuli aliongoza nchi kwa uzalendo wa hali ya juu. Hamna mtu asiyejua hilo kwamba huyu mtu aliongoza nchi kwa uzalendo mkubwa sana. Kifo chake kimewahuzunisha watu wengi sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Hilo halina ubishi.
Na kuna wengine nikiwa mimi CAPTAIN TESHA nikiwa ni mmoja wao, sijawahi kabisa kupona maumivu ya kifo chake, yani mpaka leo sijawahi kupona maumivu ya huyu rais wangu John Pombe Joseph Magufuli. Naona sijui haya maumivu yataisha lini. Sasa kwa hali hiyo tumeweza kusikia taarifa mbalimbali. Of course hizi taarifa tuliweza kuzisikia mwanzoni kabisa kwenye kipindi cha kifo chake. Mimi nilizisikia hizi taarifa mapema sana, ila sasa nikawa sina taarifa, sina uhakika nazo. Nilizisikia kutoka Kenya, kuna hawa mabloggers, YouTubers, sijui mabloggers walisema baadhi yao kwamba nani Magufuli ameuliwa na Kikwete. Kuna baadhi yenu nahisi hizo taarifa mtakuwa mmesikia. Hamna kuficha vitu hapa. Kuna baadhi yenu nahisi hata hizi taarifa mtakuwa mlizipata mwanzoni kabisa baada ya kifo cha Magufuli. Umeona bwana? Sasa tumeweza kusikia taarifa ya kwamba kuna uwezekano kifo kimesababishwa na kupangwa na CCM mtandao. CCM mtandao hao kwa watu ambao wasiojua CCM mtandao. Hao ni Kikwete, Rostam Aziz, na marehemu Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi Bernard Membe. Hao ndio CCM mtandao ambao wanajulikana na wengine ambao hawajulikani. Sasa hivi tunaanzaje kupuuza taarifa za kifo chake? Tunaanzaje kupuuza hizo taarifa za kifo chake? Pamoja na kwamba zilitolewa kwenye vyanzo vingi, lakini mtu kama Polepole, Humphrey Polepole, sio mtu wa kumpuuza hata kidogo. Huyu mtu yani utumishi wake unaeleweka. Utumishi wake unaeleweka, ameshika nyadhifa mbalimbali, sehemu tofauti tofauti, na kwa kweli ni mchapakazi kweli. Mimi kweli nampenda huyu mtu kwa uchapakazi wake. Nampenda, nataka nijifunze baadhi ya vitu, nataka nijifunze kutoka kwake. Ni mtu mzuri sana. Mtu mzuri sana. Sasa tunaanzaje kupuuza taarifa zake? Tunaanzaje kuzipuuza hizi taarifa za Polepole? Hizi taarifa zake haziwezi kupuuzwa hata kidogo, hata kidogo. Na nahisi hata usalama wa taifa wanazo. Polepole ameeleza hata hizi taarifa za kuuliwa kwa Magufuli hizi, usalama wa taifa walikuwa wanazijua. Na hata CCM wenyewe baadhi yao walikuwa wanajua. Na hili swala linanisikitisha sana mimi binafsi. Linanisikitisha sana. Na nahisi hata wazalendo wengine inawasikitisha kwamba tangu taarifa hizi zimetolewa hakuna hatua yoyote iliyofanyika. Na huyu mheshimiwa nani Polepole huyu ameelezea vizuri sana kwa ushahidi situation nzima za ilivyokuwa kuwa, ameeleza vizuri tu kwamba amiri jeshi mkuu kuna uwezekano ameuawa na wanamtandao. Sasa najiuliza hivi utaratibu wa kupuuza taarifa muhimu kama hizi kwenye taifa letu umeanzia lini? Umeanzia lini kupuuza taarifa ya kifo cha mheshimiwa wetu Magufuli? Umeanzia lini kupuuza taarifa zinatolewa na mtu kama Polepole? Mnapuuza. Kwa nini mnapuuza? Kwa nini mjafanya uchunguzi mpaka sasa hivi? Hili swala linasikitisha sana na linatia mashaka, na sijui tunaelekea wapi kama taifa. Hivi ni kweli tupo serious kama taifa? Hivi kweli tuna mapenzi mema na taifa letu au tunaigiza uzalendo? Kuna watu wengine wanaigiza uzalendo, yani wao wanaigiza, hawana ule uzalendo kutoka moyoni. Wapo kwa ajili ya maslahi. Hii tabia ya kuchukulia poa mambo muhimu katika taifa letu limeanza lini? Hili halikubaliki. Watanzania wanataka kifo cha mpendwa wao kichunguzwe, tena ikipendeza jeshi lenyewe lichunguzwe kifo chake haraka sana, bila kuogopa mtu yoyote, na haki itendeke. Hatuwezi kukubali tu mambo yaende hivi hivi tu, yani kwamba mambo ya kwamba okay taarifa ishatolewa kwa tunaacha mambo yaende hivi hivi. Hilo halikubaliki. Hilo halikubaliki. Naisema hii dhahiri kwa moyo, hilo halikubaliki. Kifo cha Magufuli kichunguzwe. Hatuwezi tukaliacha hili swala linapita hivi hivi. Hilo swala haliwezekani, halitokaa haliwezekani. Lazima tuchunguze. Tena nashauri kwa dhati, tena nashauri kwa dhati kabisa moyo wangu na ukweli mtupu. Nashauri mtandao wote wakamatwe, waweke ndani haraka bila kumwogopa mtu yoyote. Kwa sababu hakuna aliyejua juu ya sheria. Hakuna mtu, mtandao wote waliotajwa na Humphrey Polepole. Kwa sababu hata usalama wa taifa hizi taarifa wanazo. Hao nani watu wa CCM wa taarifa wanazo juu ya kifo cha Magufuli, kwamba taarifa zilitoka awali kabisa hata kabla Magufuli mwenyewe kuondoka. Hawa watu wakamatwe, hawa CCM mtandao wakamatwe haraka sana, yani haraka haraka iwezekanavyo, wakamatwe waweke ndani. Kikwete na wenzake wote wawekwe ndani, wasije tena, wasije wakakimbia nchi hawa, yani wawaiwe haraka sana, yani nashauri haraka sana.
Afande CDF, nakuomba, hii ni muhimu sana. Naomba ingilia kati, haki itendeke katika hili. Kifo cha Magufuli kichunguzwe. Sasa ningependa nigusie kitu kimoja. Mwaka 2005 kuna kiongozi mmoja wa kijeshi ilisemekana alilishwa sumu. Kilikuwa kipindi hiki hiki ya mambo ya uchaguzi, kuna kiongozi mmoja wa kijeshi ilisemekana alilishwa sumu, na hii ilikuja baada ya yeye, ilisemekana kwamba alikataa, kuna baadhi ya maagizo alikataa, kwamba alilazimishwa au aliambiwa jeshi litumike kwa namna moja au nyingine kuwapa ushindi chama tawala. Ilikuwa mwaka gani? 2015. Na imani baadhi yetu tutakuwa tunakumbuka hii issue ilivyotikisa taifa by that time. Na huyu mtu, huyu kiongozi alikuwa anapendwa sana na wanajeshi pamoja na raia, walimpenda sana. Sasa mimi nataka muunganishe dot, Watanzania wenyewe muunganishe dot. Kuanzia kifo cha Magufuli kwamba aliwekewa sumu. Huyu mzee Mangula, huyu mzee Mangula huyu ndio wa CCM, mnaweza mkachunguza. Na watu wote waliokuwa wapo tofauti kimsimamo au kimawazo na Kikwete wapo wapi mpaka kipindi hiki? Na pia ikiwezekana muweze kuunganisha doti mpaka kipindi cha Nyerere, zeni mtapata majibu, alafu mjiulize huyu mtu ndio mnataka mumrudishe madarakani. Maana hakuna asiyejua, yani kulazimisha hii issue nzima, kulazimisha huu uchaguzi huu. Kikwete anahusika kwa 100%, hawezi kuepuka hiki. Na hatuwezi kukaa kimya, lazima tuongee ukweli. Unajua ukweli ndio unaponya taifa. Anahusika. Kwa hiyo yeye anataka ajifichie humu kwamba okay, tukishaingia madarakani hapa kuna baadhi ya uchafu wake utafunikwa. Hii haikubaliki, haiwezekani. Haiwezekani. Samia yupo kwa ajili, Rais Samia yupo kwa ajili ya kunanili. Yupo tu, ila watu ambao wapo nyuma yake ni hawa kina Kikwete. Huyu mtu adhibitiwe, akamatwe yeye na mtandao wake haraka sana, kujibu hizi tuhuma za kifo cha Magufuli. Yaani akamatwe. Akamatwe haraka sana. Tuwezi kuacha tu mambo hivi. Tukiacha mambo yaendeende hivi tutaharibu taifa. Na mimi siwezi kukubali nikiwa hai kwamba nione taifa langu linaharibikiwa, sipo tayari kwa hilo. Ushauri wangu wa tatu, Afande CDF, tusikubali hata kidogo wanasiasa kuhusisha jeshi letu na mambo ya siasa. Hili swala mimi sio mtu wa kwanza kulizungumzia na madhara yake makubwa sana. Wananchi watakosa imani na jeshi lao. Yaani jeshi lishaanza kukaa tu kwamba linaegemea upande wa chama fulani. Vipi sasa wale upande wa chama kingine ambao ni wanajeshi au ambao ni raia watakuwa wanalionaje jeshi lao? Hili jambo sio zuri. Tuliangalie kwa makini. Kuna mambo mengine, kwa mfano kama sijui kuna picha zinazosambaa mitandaoni zikionyesha jeshi sijui jeshi lina nini, lina magari ya kijeshi sijui yametumika helikopta, vikitumika sijui watu wengine sijui wale kuruta wanaenda kwenye kampeni. Hili jambo ni kama ni kweli, jambo halileti picha nzuri. Halileti picha nzuri kabisa kama ni kweli. Tunaharibu nchi. Sasa vipi sasa kwa mfano haya chama kingine kinaomba sasa magari au kinaomba helikopta kwamba okay, kwa sababu mmewasaidia watu fulani na sisi tunaomba mtusaidie. Vipi wakiomba tutawapa? Tutawapa? Okay, je, what next kama tukikataa? Na wao wanaujua ukweli. Haya mambo ndio maana Mwalimu Nyerere na pamoja na Warioba waliyakataa siasa, wanasiasa kulitumia jeshi. Sio kitu kizuri, linagawa, litakuja kugawa taifa vibaya sana. Mimi sikubaliani nao. Sababu madhara yake ni makubwa sana. Tutavunja ule umoja, tutavunja umoja. Hao wanajeshi hao watakuwa wako hivi, hao watakuwa hivi. Hata imani kwa Tanzania itapungua. Na pia adui anaweza kutumia njia hizo za nyewe wenyewe kugombana au wenyewe kutofautiana. Adui anaweza kutumia njia hizo kutuhujumu. Inatokea sana.
Haya mambo tusione haya kuyaongea. Tuyaongee kwa ukweli na kwa moyo mmoja, kwa sababu tukikaa kimya haya mambo yataendelea tu. Hawa watu watahisi kwamba hawa Watanzania hawajui au hawaelewi nini kinachoendelea. Kumbe wanaharibu nchi, alafu na nyinyi mnaamua kukaa kimya. Watu wema mkikaa kimya, wakikaa kimya, mabaya yanaendelea kutapakaa, yanaendelea kuenea. Kuna watu wanaojua ukweli alafu wanakaa kimya. Sasa unapofanya hivyo, yani unaruhusu yale mabaya kutembea na mwisho wa siku yatakuja kufikia na wewe. Kwa hiyo the best option, wewe unajiona wewe mtu mwema kwamba unaona hiki kitu hawa watu hawatendi haki, ongea. Hata kama huwezi kuchukua action kubwa, wewe ongea. Utasaidia kupunguza yale mabaya. Haya. Ushauri wangu wa nne kwako CDF inahusiana na swala zima la rasilimali za nchi. Tumesikia kuona taarifa mbalimbali kupitia kwenye vyombo rasmi vya habari na watu mbalimbali ambao wanaaminika, ambao hatuwezi kutilia shaka taarifa zao kwamba rasilimali zetu za taifa zinahujumiwa. Mkuu, hizi taarifa na imani, hizi taarifa nyingi na imani unazo. Sasa mkuu, haya mambo sio ya kuwapuuzia hata kidogo. Swala la mkataba wa bandari ambayo ndio usalama wa taifa. Bandari ndio usalama wa taifa. Swala la migodi, Migodi mbalimbali ya makaa ya mawe, dhahabu. Swala la Ngorongoro, naomba na nashauri mkuu wangu liangalie na lifanyie kazi. Watu wa Ngorongoro wapewe haki yao. Tukumbuke haki haipotei, haki ya watu haipotei. Tutaichelewesha tu lakini haipotei. Maumivu yaliyo nayo watu wa Ngorongoro hayaleti afya kwa taifa hata kidogo, zaidi ya kuleta laana. Kama tuwatendei haki hawa watu, tunaleta laana kwenye taifa. Mtakiwa muelewe hivyo. Msipowatendea haki watu, taifa litapata laana, pamoja na wewe kiongozi ambaye unasimamia. Si umeshindwa kutenda haki? Hawa watu wa Ngorongoro wana maumivu makubwa sana. Sana sana. Pia nashauri jeshi lako lipitie mikataba ya tangu Magufuli alipofariki. Nasemekana kuna mikataba mingi imepitishwa pitishwa hapa ambayo haina manufaa kwa taifa. Mengi. Sasa mimi I'm just think kwamba hii hali kwamba okay, tukiacha iendelee hivi hivi, tukiruhusu uchaguzi upite hivi hivi ambao ni wa magumashi. Hivi mikataba nani ataipitia? Nani ataipitia hii mikataba jamani? Tunatakiwa tuwe uchungu na taifa letu. Hawa watu hawa ambao wako madarakani wanaonekana hawana uchungu kabisa. Na hilo swala halina ubishi. Tuongee ukweli. Hili swala halina ubishi kabisa. Nani ataichunguza sasa hiyo mikataba? Kwa hiyo afande CDF nashauri mikataba yote tangu Magufuli alipofariki mpaka sasa ichunguzwe. Kwa sababu haya mambo tunayoyasikia kwa watu ambao tunawaamini na mitandaoni sio ya kupuuzia, kwa sababu mitandao ni chanzo pia cha kupata taarifa. Kwa hiyo issue iliyobaki ni kuyafanyia kazi. Kwa hizo taarifa za mitandaoni sio za kupuuzia hata kidogo. Tusije kukuta tu kwamba tumeuza nchi. Maana tukianza kupuuzia mambo ya mikataba, tunaweza kukuta kwamba tumeuza nchi bila kujijua. Na kuanza kuhangaika, sijui na kodi za bodaboda, sijui kodi za mawinga. Mpaka mawinga nao mtu amemaliza zake chuo, ameamua ajishikize tu kuwa winga, eti naye anatakiwa alipe kodi. Huu ndo mwanzo wa kuonyesha kwamba rasilimali zetu zimeuzwa. Mnashindwa kusimamia rasilimali vizuri, mnaanza kuhangaika na watoto. Boda boda mlipisha kodi ya nini? Winga. Mtu yuko Kariakoo kule anajitafuta, mnataka mumlipishe kodi. Sijui kodi za kufanya biashara mtandaoni, sijui mtandaoni, sijui ukiposti nini, sijui mambo ya kodi. Kweli ndo tumefikia huko? Haikubaliki. Afande CDF, naomba uione hii hatari, hii halikubaliki. Kodi za mtandaoni. Yaani mtu anafanya biashara yake, anaposti vitu vyake, nataka muende kumdai kodi. Does not make sense. Hii haina maana kabisa. Hii sio ishara nzuri kwa taifa. Yaani badala ya kuendelea mbele kurahisisha maisha ya wananchi, sisi tunarudi nyuma na kuzidisha ugumu wa wananchi. Yaani serikali inatakiwa ifanye maendeleo kwa ajili ya kurahisisha maisha ya wananchi. Yaani wananchi wapate unafuu, wajisikie fahari kuishi katika nchi yao.
Sasa sisi ndio tunazidi kuwawekea ugumu haya makodi ambayo hayana ajabu, haya yanatoka wapi? Hii inaonyesha tumeshindwa kusimamia rasilimali zetu. Kwa hiyo afande CDF nashauri rasilimali zichunguzwe. Mimi binafsi sipo tayari kuyavumilia haya hata kidogo. Sipo naongea hii kwa moyo wa dhati. Siogopi kitu chochote. Yaani siogopi kitu chochote. Issue kama ya kifo, kufa yani ndio kitu ambacho siogopi kabisa. Kwa sababu mpaka nimeamua kuwa mwanajeshi, swala la kifo nilikuwa nalijua. Kwa hiyo siogopi. Sipo tayari kuyavumilia haya hata kidogo. Baba wa Taifa alisema tukiwa waoga kuyazungumza na kuchukua hatua kwa mambo haya, ipo siku taifa litatawaliwa na wahuni. Hii ni kauli aliongea Baba wa Taifa. Mnaweza mkaiangalia kwenye speech zake. Na Baba wa Taifa ndio mtu ambaye tunamchukulia kama ni mtu ambaye anatuongoza. Zile speech zake zinatuongoza taifa kuelekea katika sehemu ambayo ni nzuri kimaendeleo. Sasa kama Baba wa Taifa ameliongea hili, mimi sio mtu wa kwanza, mimi naishi katika nanili zake, speech zake. Na hiyo dalili, hiyo kauli aliyoongea Baba wa Taifa kwamba tukiwa hawa wahuni wakiachwa, tukiacha mambo bila kuyaongea, mambo mabaya bila kuongea, ipo siku taifa litatumiwa na wahuni. Hiyo dalili ni tayari kama imeshaanza kuonekana. Watanzania watakuwa mashahidi. Kwa hiyo yanayoendelea, hii dalili imejidhihirisha. Na ni kweli tunatawaliwa na wahuni. Hilo swala hakuna haya kuliongea. Tunatawaliwa na wahuni, hawana uzalendo na taifa letu. Mimi sikubali kutawaliwa na wahuni.
Kweli kweli kweli.